Wapendwa waandishi wa habari, sisi waumini wa dini hizi kuu mbili, Wakristo na Waislamu, tumeandaa washa mafunzo maalum kwa viongozi wa dini zote, maaskofu kwa mashehe, juu ya uchumi wa soko jamii, social market economy model for Tanzania. Na lengo letu kama viongozi wa dini juu ya kuongelea masuala ya uchumi ni baada ya kutambua kwamba kama taifa tunahitaji namna mpya ya kufikiri juu ya kuzalisha mali na kuitumia mali kwa maendeleo ya kila Mtanzania. Kwa hiyo mfumo wa uchumi ambao nchi yetu tunao unapaswa kuendelea kuboreshwa kwa kuingiza maadili ambapo mtu anakuwa ni mlengwa wa maendeleo ya uchumi wa nchi. Anashiriki kukuza uchumi na ananufaika na huo uchumi ambao umeshakuwa. Na hivi tumeona kama viongozi wa dini kumpa mtu neno la Mungu, kumsaidia mtu kuwa karibu na Mungu ni jambo letu la kwanza, lakini mtu huyu huyu anahitaji mahitaji ya hapa duniani ambayo lazima yapate kwa kushiriki katika uzalishaji mali. Lakini uzalishaji mali hauwezi kwenda bila kuwa na mfumo, na mfumo wa soko huria ambao upo mpaka sasa duniani kote, unaodai ushindani, unaodai soko ndio liamue, tumeona unaleta vile vile matabaka. Makampuni makubwa yanakuwa na nguvu kubwa kuliko watu wote. Kwa hivyo unakuta nchi kama zetu, tumeona kwa mfano serikali yetu inavyohangaika sasa hivi kurekebisha mikataba ambayo tuliingia na makampuni makubwa ambayo hatuna uwezo sisi kushindana nayo kama raia na kama wazalishaji mali wa ndani ya Tanzania. Ili tushiriki katika uzalishaji mali vizuri, lazima tuwe na mfumo ambao sisi tunaona lazima uingize huo mfumo, uingize mahitaji ya jamii yetu. Na nchi zipo nyingi ambazo zimeshafanya hivi. Kuna nchi ambazo ziliunda baada ya vita vya pili vya dunia mfumo wa aina hii, nchi kama za Scandinavia, nchi zote za Scandinavia, nchi kama za Ujerumani, nchi kama Canada ndio zilitumia huu mfumo wa uchumi wa soko jamii, wanaita social market economy. Lakini sisi tumeandaa watafiti wetu kutoka vyuo vikuu cha Chuo Kikuu cha Dar es Salaam, Chuo Kikuu cha Mzumbe na Chuo Kikuu cha Sauti, walifanya utafiti wakaandika kitabu ambacho tunakizindua tarehe hiyo 12. Kitabu chenyewe ndio hichi hapa, ndio tutakizindua, na hapa ndio kitakuwa ni kitabu rejea kwa kutoa mafunzo haya juu ya mfumo wa uchumi unaopendekezwa, ambapo watu wakiuelewa wataweza sasa kujenga uchumi imara ambao umeshikwa na Watanzania moja moja, na Watanzania watakaothubutu kuanzisha makampuni wataweza kujenga makampuni yenye uwezo wa kushindana na makampuni makubwa ya nje. Kwa sasa tunaona kama serikali inajenga reli, tutasafirisha nini kwenye hizo reli? Nani atakayezalisha zile malighafi au bidhaa za kusafirisha? Tunanunua ndege, ndege hizi tutasafirisha bidhaa gani kupeleka nchi gani? Zitazalishwa na Watanzania? Kwa mfano ukiangalia sasa hivi wawekezaji wakubwa wanaopeleka mali za kuuza nje, bidhaa za kuuza nje, makampuni hayo mengi si Watanzania. Ukijiuliza ni Watanzania wangapi wanauza labda dhahabu nje, makampuni yale Watanzania ni wachache sana, lakini makampuni yaliyoko hapa ni ya nje. Hivi sisi hatuna uwezo kuwa na makampuni yale makubwa? Tunao, lakini kwa sababu hatukuwa na mfumo wa uchumi wa kuwafanya Watanzania wenyewe wawe washika vyanzo vikubwa vya uzalishaji, washiriki wa uzalishaji, washiriki wa biashara, watengeneza masoko. Hatuwezi kuwatengeneza wale wafanyabiashara wakubwa wazawa bila kuwa na mfumo ambao ni shirikishi na mfumo ambao unaenda kisayansi. Kwa hivyo viongozi wa dini tumeona ni vizuri na sisi tuanze kuongea. Tumeweza kufanya vitu vingi katika kupiga vita kunyonywa. Sisi ndio tulipiga vita sana kunyonywa katika dhahabu, tukaja na ufumbuzi. Tunashukuru serikali ya sasa imeshughulikia Ambapo kila mwaka tulikuwa tunaibiwa zaidi ya bilioni 1 US dollar kutokana na biashara ya madini ya dhahabu. Lakini sasa hivi unaona serikali imeanza kurekebisha. Ukichukua mfano mahoteli makubwa yote yaliyoko kwenye mbuga za wanyama ambako ndio utajiri wetu mkubwa umelala. Ungejiuliza yale mahoteli makubwa, Mtanzania binafsi ambaye ana hoteli kwenye mbuga za wanyama humkuti. Makampuni yote ni makampuni ya nje, makampuni makubwa. Lakini utajiri huu wa Tanzania hawezi kuwa na hoteli kubwa mbili tatu. Hatuwezi kuwa na mwelekeo huo kama sisi wenyewe hatujajenga tabia ya kuwa na ubia na hayo makampuni makubwa, hatujajenga uwezo na kadhalika. Kwa hiyo kama viongozi wa dini tumeona ni wakati mwafaka na sisi tuanze kuwahamasisha watu kuona uzuri wa kufanya biashara safi yenye uadilifu na inayomweka Mtanzania katikati ya shughuli za kiuchumi. Tumtumikie Mtanzania awe na maendeleo mazuri, anampenda Mungu lakini awe na maendeleo mazuri.